Sana Mr. Speaker, kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Na mimi mnaniona hapa aspirant Orera Ward 2027. Na uongozi narudi nayo hapa Mr. Speaker. Kwa sababu watu wa Orera Ward wanaisumbua na simu ya kwamba wana viongozi. Niende niwasaidie Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi naomba wanabunge, kama hujarejesta kura, nitakubeba hapa nikupeleke Orera Ward urejeste kura pale, ili upigie Nywele Sauce, ili nikutoe kwa shida yenye tuko nayo hapa. Mr. Speaker, nakuja kwa mada. Mr. Speaker, nataka tuambiane ukweli hapa kwa bunge. Hii ni bunge yetu Mr. Speaker, na hii Kenya, mimi ile kinauanga nachukia mtu kujipanguza. Mtu anakuja hapa anajipanguza venye sijui nani ameweka sijui mchoro sijui ya Raila wapi sijui nini, na the same same person Mr. Speaker hajajipanguza. Juzi hapa yeye ndiye ametusi Raila mpaka Raila ameenda kwa kaburi. Mr. Speaker, tuambiane ukweli Mr. Speaker. Mr. Speaker, mtu anaweza ongea hapa ufikirie, mtu anaweza ongea hapa ufikirie ni mtu mtimau, kumbe ni mazingaumbwe za Raila zinamfuata Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, tumeona wenye walikuwa kinyume ya Raila, tumeona Kivuitu aliibia Raila kura akaenda mbinguni. Tukaona huu wa pili Isaac Hassan ndio huyo Chebukati akaenda mbinguni. Huyu mwenye amebaki sahii anaitwa nani? Isaac Hassan. Na huyu sahii Mr. Speaker ako Pluto karibu kuingia mbinguni Mr. Speaker. Kwa hivyo hao watu wote wenye walitusi Raila, wenye walila Raila vibaya wanaenda mbinguni. Mwenye tumebaki na huyu ni mmoja hapa. Na yeye pia very soon Mr. Speaker. Unajua yeye pia ako hapo wa Jupiter anaelekea Pluto Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mtu asipanguze hapa. Hawa ni watu wenye wamebeba damu. Raila ukitusi, hiyo ni damu ya Wakenya wote umebeba. Mr. Speaker, mimi sitaki kuingilia vita ya Jaramogi Oginga Odinga's family. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Ukipata Mjaluo na Mluya anaongelea hiyo vita hapa, huyo ni mtu mwenye hana hekima Mr. Speaker. Wacha hao watu, wacha ODM igawani mara mbili. Hiyo ni furaha yetu. Hiyo ni furaha yetu Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo since 1962 hadi wa leo Mr. Speaker, development zinaendaga tu side moja Mr. Speaker. Sisi development itatuendea lini? Unapata Mr. Speaker, kama hii 2022 ukiangalia watu kama Wakisii, ulikuwa unapata Wakisii Simba Arati yako na Raila kwa nini? Kwa Azimio. Lakini ukiangalia huku side nyingine unapata ukina Osoro wako na nani? Wako na Ruto ile side. Ina maana Wakisii wambe double chance. Ruto akiingia wakina Osoro wako kwa serikali. Huku Raila akiingia Simba Arati wako kwa serikali. Angalia Kalonzo Musyoka ako na Raila huku 2022. Hapo nyuma ukiangalia ukina Alfred Mutua ukina nani hao wakambo wengine wako na Ruto. Ina maana Ruto akiingia bado wako kwa serikali. Angalia hapo watu wa Mount Kenya Wakuli au wenye sawa wamevaa koti kubwa kubwa hapa Mr. Speaker. Unapata Rigathi Gachagua ameshika Ruto mateka huko. Sisi pia tumeletewa mama mwingine amevaa kama Mkongo. Ako hapa kando ya Raila Mr. Speaker. Ina maana wanabe double chance. Hii Kenya yote ukiangalia kila kabila imebeba double chance Mr. Speaker. Sisi Wajaluo 2027 tukibeba double chance kuna shida gani Mr. Speaker? Sisi pia tunataka 2027 wakina Gladys Wanga, wakina Oburu Odinga youth leader washike Ruto mateka huku. Huku kwingine Babu Owino Sifuna, shikeni huo Rigathi Gachagua mutalukanzu mateka. Yes, ndio Rigathi Gachagua akiwin tuko huku kwa serikali na Babu Owino na Sifuna. Huku kwingine Ruto akiwin, Gladys Wanga kuko na Oburu youth leader. Mr. Speaker, mtu anakuja hapa anasema ati oh, ODM imesambaratika. ODM imesambaratika kuliko maisha yako. Mr. Speaker. Wewe umekaa kwa gunia na unasema ODM, wewe unasema chama yetu imesambaratika. Mr. Speaker, mimi nashangaa sana. Mtu anakuja hapa anasema ati ODM imesambaratika. Na yeye mahali anatoka Western, chama ziko 42. Kama kuna mtu afai kuongelea chama ni mtu ambaye anaitwa Waluhya. Kila mtu ako na chama yake. Kila mtu Mr. Speaker, Mr. Speaker, tunaongelea chama. Mr. Speaker, ukiangalia Ukiangalia sisi kama Wajaluo, wewe kuja uniulize swali. Wewe kuja uniulize swali.
Members, mimi ndio Ikolomani. You know the other one, but I would want to ask you, Tulia.
Wewe unajua kuja unitranslatea. Mbeumo kuja.
Is it in order for the member on the floor to attack the entire community when it is one member who has alluded to issues of party? Is it in order?
Thank you. Mr. Speaker, mimi sijaattack community. Mimi nasema hivi.
Order, order, please. Ken, wewe ni member hapa. Swali yangu, unakuja kuongelea Waluhya ama unaongelea Waluhya?
Mr. Speaker,
Order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, my life it is in danger. The protest kutoka kwa Bukusu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ile ukweli yanasemaga hapa ndio kwa maana mimi naitwa mkabila. Na Mr. Speaker, mimi kuwa mkabila si mbaya. Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya tumeona wenye wana nini? Wanapiga sasa ukabila. Wakati Rigathi Gachagua anasimama kwa kamera, anatuambia ati Mount Kenya watapata 70%, Wakamba wapate 30%. Kwani kuna kabila ingine Mount Kenya apart from Kikuyu na Meru? Si ni watu wa Gema peke yake? Na sisi Raila mwenye alikuwa anatutetea amekufa. Mimi ndo natetea Wajaluo, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi pia nikipiga siasa ya kabila, siasa yangu na siasa ya Rigathi Gachagua ni siasa moja. Umesikia hata huo memba wake mwenye amekuja hapa. Anasema tu ati masikio ya punda ndio direction. Mr. Speaker, hii masikio ya punda ndio direction na imempichiwa juzi. Kama pasta wake dereva wake ni dereva muukweli, Mr. Speaker. Dereva wake anahubiri ya kwamba Ruto ni one term. Na hakuhubiri yake ni half term, Mr. Speaker. Hawa ni pasta waongo, Mr. Speaker. Nataka kujibu huyo member, Mr. Speaker. Mimi najaribu kusema hii mambo ya ukabila kwa sababu gani, Mr. Speaker? Sisi kama Wajaluo tunaendanga sisi wote kama kondoo. Tukigongwa, Raila akishindwa, Wajaluo wote wameshindwa. Lakini angalia Waluhya. Unapata Oparanya kuna Raila, Musalia Mudavadi na Wetangula wako na Ruto, wanabagenia Waluhya 30%. 2022 hapa Ruto alipita, Waluhya wakapewa 30% yao. Hiyo 30% yenye walipewa pia Raila ndiye akaenda watetea mpaka wakapewa airport, na hakuna mwenye anaenda na ndege nyumbani. Airport yao ng'ombe linakulia.
Order, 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 order. Order kidogo. Order kidogo. Tunaona Ruto amelia sana. Order, nani tulia. Ruto amelia sana. Ruto, kuna jambo ya kusema? Order.
Bwana Ken, wewe ni kijana yetu na ni kijana mzuri sana. Na wewe ni Mluhya. Wewe ni Mluhya. Kwenyu ni sio Siaya, sio Siaya, Bunyore. Mimi najua mpaka nyumbani kwenu. Kwa hivyo wewe ukipiga ujue unapiga walio wenzako. Usiwapiga sana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema ukweli. Na hii ndio kwa maana Raila ameng'ang'ania watu, amekufa akiwang'ang'ania. Sasa angalia wenye Raila aliwang'ang'ania wakapewa airport ndio hawa. Hawa ndio Raila aliwatengenezea airport waende na ndege nyumbani. Wamekaa hapa kwa gunia, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo, Mr. Speaker, tumekuwa tukibet kichwa. Na ndio kwa maana napata Raila akishindwa, Wajaluo wote wanashindwa. Hizi kabila zingine zina bet double chance. It is high time 2027 tuna support Ruto nusu, nusu tuna support Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua akiwin, Wajaluo kwa serikali. Hii mambo ya kubebana na mkia mrefu na hiyo mkia iweze tusaidia, Mr. Speaker. Hiyo kazi tumewachana nayo, Mr. Speaker. Asante.
Asante.